Tunapiga zigzaga na overlock, pia tunauza vifaa vya ushonaji. Karibuni sana. Tunapiga.
Na fikra au ndo unakuwa na wazo ndo unaweza ukafanya. Kwa hiyo nikushukuru kwa fikra zako za kufikiria na kukaa chini kutuletea mwekezaji. Lakini kupongeza vile vile kwa kumuomba mwekezaji, wakitokea wawekezaji wengine washawishi waje Tandika na hasa waje Kilimahewa. Kilimahewa tuko shwari, hakuna huduma. Kagua hospitali hii, nimepita chumba hadi chumba, huduma zote nimeziona. Kwa hiyo na imani kabisa na wataalamu waliokuwepo, sasa ni mkombozi tumepata. Na nikafikiria mpaka huduma za vipimo, nikaona kumbe hata mimi naziweza. Na bado leo nimepima. Nimepima, mimi ndo mgonjwa wa kwanza kupimwa leo.
Kupima oye!
Nimepima na nimepata ushauri. Kwa hiyo nipata bure, nipima bure na nimeshauriwa bure. Lakini nitakuja kufuata ushauri zaidi, nianze na matibabu sasa moja kwa moja. Sababu nimegundulika na ugonjwa wa unene nimezidi. Lakini bila kuja hapa ningeona unene wangu unanisaidia. Kumbe unene wangu kidogo na matatizo baada ya kupima. Kwa hiyo kitu kikubwa tupime afya zetu. Tusijipime kwa macho. Tusijipime kwa kutembea tembea. Tuje, huduma imekuja. Tunasema iko Kilimahewa, iko Tandika, lakini sio kweli. Tuna watu majirani zetu Azimio, tuwaambie tuna kituo bora kipo Kilimahewa. Tuna majirani Sandali, tuwaambie tuna kituo bora Tandika. Kata 14 tuna kituo bora na halikadhalika Makangalawe. Tuna ndugu zetu jamaa, tuwashauri. Si watu tunakaa huku tunashauriana nini kwa Mwamposa, Mwamposa iko wapi? Sikawe huko. Unafuata nini akatuombee tupone malazi? Ama mtu anakuwa bila malazi. Sasa kwa nini msije mkapima? Pima kwanza afu ende kwa Mwamposa.
Neno moja nataka kusema, afya ndio mtaji namba moja. Kama huna afya njema, huwa hata kama una pesa umejaza gunia, haitakusaidia chochote. Kwa hiyo afya ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo tunashauri watu wao wanafanya check up. Unajua kufanya check up sio lazima uwe unaumwa. Unaweza ukapita, kwa mfano, mtu anaweza akawa na sukari hajui, mtu anaweza akawa na pressure hajui. Leo tutapima watu sukari, tutapima na pressure. Kuna watu wengine wana pressure hawajui kama wana pressure. Zamani sisi tunasema mtu anaweza kaenda kuoga bafuni akadondoka ghafla bahati mbaya. Akasema huyu bwana akatubiwa kitu fulani, kumbe alikuwa na pressure muda mrefu lakini hajijui. Naombeni sana, ukijisikia chochote kile njooni hapa. Vipimo vyetu sisi ni vya kawaida kabisa. Yaani kama zile hospitali za jirani huko tunazodhani zote zinazotibiwa, vipimo vyetu vya kawaida kabisa. Kumwona daktari ni 2000, kufanya vipimo kucheki malaria ni 2000, mkojo ni 3000, sukari ni 3000. Vitu vya kawaida kabisa, bei ya kawaida kabisa. Msije mkasema pale mbona pale hapana bei kubwa, hapana. Kufanya ultrasound bei ya kawaida 15,000. Kuna kufanya check up ya mwili mzima ni shilingi 10,000.
Wahakikishe kwamba wanampa ushirikiano wa kutosha mwekezaji, usiwe na changamoto wala figisu zozote. Na mwekezaji, labda nikwambie kitu kimoja, chama kipo na kipo macho. Changamoto yoyote utakayoipata upande wa serikali ya mtaa, basi naomba haraka sana kabla ya kuipeleka huko unakotaka kuipeleka, ifikishe kwangu kama mwenyekiti na kuahidi nitaifanyia kazi. Na bahati nzuri uongozi wa chama ngazi ya kata ni uongozi ambao una uchu sana wa maendeleo, lakini pia ni viongozi ambao tunaongea lugha moja, kwa sababu wote dhamira yetu ni moja, kuhakikisha tunaletea maendeleo wananchi wetu katika maeneo yetu.
Huduma imetusogelea, tuko naye dokta mara pamoja katika kila jambo, ametushirikisha, na ndiyo maana leo tumefika, na wengine tuendelee kuwaambia kabla ya saa 8 wafike, ili waje wapate huduma, waone huduma za hapa zikoje na mambo yanakwendaje, kwa sababu bila ya afya hakuna jambo lolote utakalokuwa umelifanya. Utaona maji ya uchungu, soda inanuka, yaani kila jambo lililokuwa zuri kwa mwanadamu kwako linakuwa baya kutokana na afya yako haiko sawa sawa.